Sekta ya filamu Tanzania, Bongo Movies, inatajwa kuwa ya pili kwa ukubwa Afrika baada ya Nollywood ya Nigeria. Wakati wa ubora wake, watengenezaji wa filamu Tanzania walikuwa wakizindua takriban filamu 500 kwa mwaka mmoja, huku sekta hiyo ikiajiri zaidi ya watu 50,000, kiwango ambacho kilikuwa ni cha juu hakika. Lakini kwa sasa umaarufu na uzalishaji wa filamu hizi umepungua. Nipo katika duka la kuuza filamu hapa Kariakoo, Dar es Salaam. Na kama unavyoweza kuona hapa, filamu nyingi zinazouzwa ni kutoka nje ya nchi. Kwa mfano, hii hapa kutoka India gharama yake ni nusu dola, na hii kutoka Marekani pia gharama yake ni nusu dola. Lakini hii inayotengenezwa kutoka hapa Tanzania ni dola 1. Hii inamaanisha kwamba Watanzania wana uwezo wa kununua filamu nyingi zinazotoka nje ya nchi kuliko za ndani kwa sababu ya kuwa na gharama ndogo, na kwa maana hiyo ushindani unakuwa ni mdogo sana. Ernest Napoleon ni mwandaaji na mwigizaji wa filamu ya Kiumeni iliyoigizwa Dar es Salaam kwa bajeti ndogo kabisa. Ni filamu ya Kiswahili ambayo imefanya vizuri ndani na nje ya Tanzania, huku ikichaguliwa katika filamu bora iliyoongozwa vizuri katika tuzo za kimataifa za Zanzibar Film Festival mwaka 2017.
Watu ambao wanaangalia movie zetu za Kitanzania ni hao ambao wanaangalia movie za kimataifa. So ni kitendo tu cha kujaribu kufikia malengo ya kimataifa kidogo na kufanya vitu kiprofessional tofauti na zamani tulikuwa tunafanya.
Filamu yako ya Kiumeni ni miongoni mwa filamu chache za Tanzania ambazo zimeweza kuonyeshwa katika kumbi mbalimbali za sinema hapa nchini na katika miji mbalimbali. Tuambie kuhusu hili.
Kiumeni imeweza kuonyeshwa kwenye theaters kwa muda, ilipata run ya wiki 2 na wiki zote mbili ilijaza, na kuna kipindi hata watu walikuwa wanakaa chini. Ilikuwa ni jambo la faraja na ilikuwa ni jambo la kushtukiza kwa movie ya Tanzania kuonyeshwa katika ukumbi za sinema ambazo zinaonyesha movie za Hollywood. Vile vile ilionyeshwa duniani kote, ilionyeshwa Marekani, tamasha la Pan Africa Film Festival ambalo ni tamasha pekee la watu weusi Los Angeles, na vile vile imepata attention kutoka kwa distributors wengi ambao wanataka kuidistribute online.
Ni wazi kwamba kumbi za kuonyesha filamu zina mchango mkubwa katika kukuza soko la filamu barani Afrika. Lakini ni filamu chache sana za Afrika zina uwezo wa kuonyeshwa katika majumba kama haya ya kuonyesha filamu. Sasa hili ni swala la wapenzi wa filamu zenyewe kwamba wanachagua filamu za kutizama ama ni ubora wa filamu zinazotengenezwa hapa Afrika. Nipo hapa kufahamu zaidi.
The African
Filamu za Kiafrika zimeshindwa kuonyesha katika kumbi kubwa za filamu kwa sababu hakuna udhamini na kukosa kuungwa mkono na serikali zetu za Kiafrika. Pia watazamaji wengi hupendelea zaidi filamu za Hollywood kutoka Marekani kuliko zetu za Kiafrika.
Bongo Movie zina kasoro yake, lakini naona kwamba zikionyeshwa kwa ukubwa zaidi na kwa wingi zaidi, watu wataangalia, watatoa maoni yao na itaendelea kukua.
The Bongo movie way to the cinema.
Filamu za Bongo kuonyeshwa kwenye kumbi za sinema ni ndio na hapana. Ndio kwa sababu kama watakuwa na utaratibu wa kuzindua filamu mpya kila wiki, zinaweza kuonyeshwa. Hapana kwa sababu wanahitaji kutangaza filamu hizi vizuri kwa mashabiki, na hii haifanyiki kwa sababu ya bajeti.
And a lot of factors do affect.
Kumekuwa na anguko kubwa kwa zaidi ya asilimia 50 kwa uandaji na usambazaji wa filamu za Tanzania, ikitajwa kuipelekea sekta hii katika kaburi. Mwaka 2008 Tanzania ilikuwa ikitengeneza filamu 300 ndani ya mwaka mmoja, lakini kwa sasa imeshuka mpaka filamu 100 kwa mwaka 2018. Hiki ni kitivo cha sanaa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na leo hii wanafunzi wanaojifunza masuala ya filamu wanakutana na wataalamu watatu kutoka sekta hiyo kuweza kujadili masuala mbalimbali pamoja na kuuliza maswali juu ya mustakabali wa filamu zinazotengenezwa Tanzania almaarufu Bongo Movies. Dr. Chain ni mwongozaji mkongwe, muandaji na pia mshereheshaji. Susan Lewis maarufu kama Natasha ni mwigizaji wa kike wa Bongo Movies pamoja na muandaji. Amekuwa katika tasnia hii kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Isambura ni mtafiti na pia mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huku akiendesha na kumiliki kampuni ya utengenezaji filamu iitwayo Saseni.
Ningependa kujua katika tasnia yetu kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo nyie kama professionals, directors na actors?
Asilimia 95 au asilimia 96 Bongo Movie yote tangu umeanza kuiona hamna mtu aliingia darasani kama unavyoingia wewe. Kwa hiyo sasa nyinyi sasa ndio mtakuja kuifanya hizi filamu kuwa juu zaidi na kufanya kiprofessional zaidi, kwa sababu sisi tunafanya kwa kimazoea tu, kwa kipaji tu.
Watu wengi walioko kwenye industry wamejivika majukumu yote na wanasahau kwamba kuna ile tunasema mnyororo wa thamani ambao mara nyingi unaingiza ndani yake wale wataalamu ambao wamebobea katika maeneo yao.
Mtaji ndio changamoto kubwa sana. Watu hawawekezi kwenye filamu. Kwa hiyo unakuta filamu nyingi zinakuwa low budget. Unaona? Hicho kimojawapo, lakini pia kwenye vifaa. Kwenye vifaa pia tuna tatizo hilo sana. Vifaa vingi vinapatikana nje ya nchi na kwa gharama kubwa.
Nini sasa sababu ya filamu hizi kushuka?
Soko linakufa kwa sababu hakuna walaji. Walaji ndio walisababisha soko kuwepo, tukawadharau, hatukuwatafiti, hatukuwajengea uwezo wa kuendelea kupenda zile filamu zetu. Kuna vitu vilikuwa vinawakera, hatukuvisikiliza. Kwa mfano tulikuwa tunarudia mastaa wale wale miaka nenda miaka rudi, maudhui yale yale miaka nenda miaka rudi. Tulikuwa tunarudia makosa yale yale ambao wao wamekuwa wakituambia, hatutumii ile feedback.
Lakini mengine ambayo yamesababisha soko letu kushuka, wizi wa kazi zetu. Mimi napotengeneza kazi, kulikuwa kuna Wahindi wanachukua zile kazi au kuna makampuni mengine wanachukua kazi kwa ajili ya kusambaza. Anapotoa kopi 100,000, anaamini kabisa kwamba kopi hizi 100,000 nikiuza, at least gharama zangu nilizowekeza katika kununua hii filamu kwako zitafanyaje, zitarejesha zile fedha. Lakini matokeo yake ile kazi ikiingia sokoni leo, kesho, kesho kutwa, kule soko kwake yeye haziuziki tena. Kuna watu tayari wameshachukua moja, wametoa kopi, wamezisambaza nchi jirani, wamechukua zile kazi, wamezikopi kwenye flash, wamewauzia watu kwenye mabasi, wametoka pale wameenda kwenye vibanda umiza, wamewauzia watu. Wataangalia filamu zetu na wanaangalia bila kulipia. Kwa yani watu walijichukulia madaraka ya kuonyesha kazi ya mtu bila ridhaa ya mtu.
Sasa mipango ambayo au mikakati ambayo umeiweka ni ipi kuhakikisha kwamba filamu zetu zinakuwa za kimataifa? Tumeshagundua soko limeshuka, then what's the way forward?
Kwanza ni kutengeneza uwezo wa hawa watu ambao wanashiriki kwenye kiwanda kuelewa fursa zilizopo katika dunia ya dijitali, kwa maana kwamba sasa hivi ni rahisi kwenda kwenye mtandao wa kijamii ukarusha, kwa mfano YouTube, ukatengeneza clip yako ukaiweka pale na watu wakaitazama.
Hadithi zetu bado hazina yale mashiko, hazina ile misuguano na misisimuo ya kumweka mtu angalie toka mwanzo mpaka mwisho, asigeuke hata hivi. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo tunajaribu sana kulizingatia.
Lakini sio kwamba hakuna mwangaza na uelekeo kabisa. Filamu za Tanzania Bongo Movies zina nafasi ya kufanya vizuri katika soko la kusini mashariki mwa Afrika na hata zaidi. Uwiano wa kiutamaduni, lugha na dini ni baadhi ya vitu vichache ambavyo waandaji wanaweza kuvitumia kutengeneza filamu zitakazofanya vizuri zaidi. Mpaka sasa unafikiri ni wapi sekta hii iko vizuri na ni wapi ambapo haifanyi vizuri?
Tuko sawa kwenye uzalishaji kwa maana ya kwamba tunazalisha filamu nyingi, lakini hatuko sawa kwenye kuzalisha kazi ambazo zilizo bora. Watu walikuwa wanaingia mikataba mibovu kwa wasambazaji kwamba kwa sababu msambazaji atanipa milioni 10 nitatengeneza filamu ya milioni 5, milioni 5 napata faida, anaona ni nyingi, na anakuwa anauza mpaka ile umiliki wake wa ile filamu inakuwa si ya kwake tena, kwamba mimi msambazaji ndio mmiliki kwa sababu nimekupa milioni 10. Na ndio maana Kanumba mpaka leo amefariki hana filamu hata hii moja.
Tupatie vidokezo vyako vitano kwa mwandaaji wa filamu anayechipukia kuweza kufanya kazi ambayo itavuka kimataifa.
Hakikisha kwamba kazi yako unayoifanya una uwezo wa kuingiza kwenye platform ya digital aina yoyote, iwe YouTube, iwe ni application ambayo inahusiana na mambo ya filamu, iwe kuingiza kwenye pay per view. Na kingine, kama ni chipukizi kabisa ndio unaanza, usifanye kazi peke yako. Hakikisha katika timu una mzoefu hata wawili au watatu wa kukushauri hapa na pale, ili uweze, kwa sababu watu ambao washakuwa location mara nyingi wanakuwa na experience. Like kumbuka yote unayafanya ukiwa umeshafanya vitu muhimu viwili, research kwa ajili ya story unayoitaka, lakini pia ile story yako soko lake liko wapi. Lazima uje pia na soko. Ndio unaingia kwenye mambo ya pre-production, Then utaingia kwenye kuandaa timu, then utaingia kwenye location, lakini pia usisahau marketing.